Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ni muda mwingine tena tunapata nafasi ya kuja mbele zake Mungu na kuendelea kujadili neno lake takatifu ambalo neno lake ndilo uzima na kweli katika maisha yetu. Katika somo lililopita tuliona kuwa neno la Mungu lilituonyesha madhara mawili ya uzinzi, mojawapo ikiwa ni kupoteza kibali mbele za Mungu, na jingine tukaona ni tafarani au ugomvi baina ya watu, aidha ni ndugu au marafiki au ni watu katika jamii moja. Na tukaona katika habari ya watoto wa Daudi, Amnon na Tamar, na vile Amnon alivyomlazimisha Tamar kulala naye, na baada ya kitendo kile ndugu yake Tamar, yani Absalom, akaishia kuwa na chuki na ndugu yake yani Amnon, na baadaye tunaona katika kitabu cha Samueli akaja akamuua. Na vile vile pia kibali tunaona baada ya Daudi kufanya uzinzi na Bathsheba mke wa Uria, Mungu aliondoa au kibali cha Mungu kiliondoa katika nyumba ya Daudi, na hata yule mtoto aliyezaliwa alikufa. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo siku ya leo atujalie neema tuweze kuyashinda majaribu na tuweze kushinda vishawishi ambavyo vinaweza vikatufanya tuanguke katika dhambi ya uzinzi. Na leo basi tutaangalia moja ya madhara ya uzinzi ambayo ni kutokumwona Mungu. Hili ni dhara jingine la tatu, kutokumwona Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 ule mstari wa 8, neno la Mungu liko wazi linasema ya kuwa lakini watu waoga, wasioamini, wapotovu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na waongo wote, mahali pao patakuwa ndani ya lile ziwa linalowaka moto wa madini ya kibiriti. Hicho ndicho kifo cha pili. Tunaona ya kuwa neno la Mungu lipo wazi kabisa linaposema mauti ya pili, yani watakao kufa mara ya pili katika roho au katika nafsi zao ni wale watu ambao watakuwa wamekataa neema ya Kristo na kuishi maisha ya uzinzi. Na tunavyojua kabisa ukiwa mzinzi, uzinzi unaambatana na uovu na uongo, uzinzi unaambatana na kuiba hatima za watu katika maisha yao. Kwa hiyo tunapewa neno la Mungu siku ya leo, tumwombe Mungu na tumwombe Mungu kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tuweze kuepukana na dhambi hii au anguko hili la uzinzi ambalo litatufanya tusiweze kumuona Mungu. Basi tuendelee kuomba rehema, tuendelee kuomba toba na msamaha mbele za Mungu, hasa katika kipindi cha majaribu, katika kipindi cha vishawishi ambavyo vinaweza kutupelekea tuweze kuanguka katika dhambi ya uzinzi kwa namna moja ama nyingine. Na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, Mungu ni wa haki na Mungu anatupenda, hakika ametuahidi katika neno lake. Basi tukimtegemea au tukimkaribia, naye atatukaribia na atatuwezesha kutushindia vishawishi vyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amen.